Ukihitaji kuishi vizuri katika huu ulimwengu, basi lazima uondoshe katika nafsi yako kitu kimoja ambacho kinaitwa compare. Compare yani kujilinganisha ama kujifananisha na watu. Unaweza ukajifananisha na mtu ambaye wa karibu ama wa mbali ama unaomjua kwa kitu fulani ambacho alichokuwa nacho, maybe jinsi ambavyo alivyo, ama kipato, ama furaha yake, ama kitu chochote kile ambacho unaweza kujilinganisha naye. Basi acha kujilinganisha na watu, kwa sababu wewe utabaki kuwa wewe na yeye atabaki kuwa yeye. Hamwezi kuwa sawa hata siku moja. Lazima kutakuwa kuna kipengele fulani utakuwa wewe unacho ama yeye anacho. Sasa basi, ukiondoa kujikompea na watu, basi utakuwa unaishi vizuri sana. Endapo unapojilinganisha na mtu alafu nahisi kabisa kakupita katika kila kitu, una uwezo wa kumchukia bila ya sababu yoyote, ukajihisi tu unamchukia kwa sababu kuna vitu unavihisi kiupande wake na pengine hata yeye hafikirii kuhusiana na hayo. Kwa hiyo tuacheni kujikompea katika kila jambo. Una uwezo wa kufanya, fanya, si kwa ajili ya kuonesha watu, si kwa ajili kuonesha kwamba unajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukaa na maswahaba zake, akaulizwa, akasema kitu kimoja ambacho ninachokiogopa sana ni shirki ya ndani. Maswahaba wakajiuliza na wakamuuliza, ya Rasulullah, shirki ya ndani ni nini? Shirki ya ndani akasema ni kujionesha. Kwa tusijioneshe kwamba tunajua sana, wala usijikompee na watu kwamba yeye ana nini mimi nina nini. Unaweza ukajitesa ama ukatengeneza chuki kwa mwenzio. Nikutakie siku njema. Ukihitaji kuishi vizuri katika huu ulimwengu, basi lazima uondoshe katika nafsi yako kitu kimoja ambacho kinaitwa compare. Compare yani kujilinganisha ama kujifananisha na watu. Unaweza ukajifananisha na mtu ambaye wa karibu ama wa mbali ama unaomjua kwa kitu fulani ambacho alichokuwa nacho, maybe jinsi ambavyo alivyo, ama kipato, ama furaha yake, ama kitu chochote kile ambacho unaweza kujilinganisha naye. Basi acha kujilinganisha na watu, kwa sababu wewe utabaki kuwa wewe na yeye atabaki kuwa yeye. Hamwezi kuwa sawa hata siku moja. Lazima kutakuwa kuna kipengele fulani utakuwa wewe unacho ama yeye anacho. Sasa basi, ukiondoa kujikompea na watu, basi utakuwa unaishi vizuri sana. Endapo unapojilinganisha na mtu alafu nahisi kabisa kakupita katika kila kitu, una uwezo wa kumchukia bila ya sababu yoyote, ukajihisi tu unamchukia kwa sababu kuna